Haya, mtazamaji, umeona umuhimu wa punda. Sasa tukiachana na taarifa hiyo ya Bill Otieno, ni kwamba kamati ya haki na masuala ya katiba katika bunge la kitaifa imesisitiza kuwa vikao vyao vya kusikiliza maombi ya kuondoa mamlakani makamishna wa IEBC Juliana Cherera, Irene Masit, Francis Wanderi na Justus Nyang'aya yanaendelea kwa mujibu wa katiba na sheria za bunge.
Katika siku ya pili ya vikao hivyo, walalamishi Geoffrey Mutai na Owuor Steve Jerry walieleza kamati hiyo kwamba mienendo ya makamishna hao wakati huo wa uchaguzi iliashiria kwamba walikuwa wanaegemea upande wa Raila Odinga, hivyo basi hawakuwa huru.
Na kwa siku ya pili, wabunge wa Azimio One Kenya walivipa kisogo vikao hivyo sawa na mawakili wa washtakiwa.
Mwanahabari wetu Ibrahim Karanja ana uketo wa taarifa hiyo.
Hatua ya makamishna Juliana Cherera, Irene Masit, Francis Wanderi na Justus Nyang'aya ya kuenda kinyume na msimamo wa mwenyekiti wao Wafula Chebukati inaendelea kuwa kiazi moto siku 86 baada ya tukio.
A direction that created a perception that they wanted to instill another government other than what is constitutionally provided.
But their actions and the activities of interfering, because the information by the chairperson that came out was that there were other considerations before they moved to Serena. They were supporting tampering of the results, and that in itself is also obstruction.
Siku ya pili ya kusikilizwa kwa maombi ya kuwaondoa wanne hao afisini, kamati iliambiwa taarifa ya wanne hao kwa vyombo vya habari ilifanana kwa kiasi fulani na ile iliyotolewa na mgombea wa urais wa Azimio la Umoja Raila Odinga.
To the extent that they issued strikingly similar statements with a contestant in a presidential election contest, that they were acting as referees over cast aspersions as to their impartiality in the electoral process that they were supposed to be administering.
Aidha, walalamishi wanasema hatua ya kina Cherera kuunga mkono pendekezo la kutupiliwa mbali matokeo ya uchaguzi wa urais katika kesi mahakamani iliibua shaka. Iwapo wanne hao watabanduliwa na waliosalia Wafula Chebukati, Abdi Guliye na Boya Molu kuhitimisha muda wao Januari, hali itakuwaje?
And therefore, there will be a legal and constitutional crisis which you are trying to instigate. How do you mitigate that? Thank you, Chair.
There's no impending general election at the corner. What you know is around the corner is the issue of the elimination of the boundaries. I'm aware that there's a vacancy which has been advertised for the three commissioners who are exiting. Maybe by the time they'll be removed, the other three will be in office. That's why I said we'll cross the bridge when we come to it. A constitutional crisis may come. This will not be the first one, and if it happens, others will happen. And a situation whereby all the commissioners die in office, will we say there's no commission? They may all die in one day. What will we say?
Wanachama wa kamati hiyo ya sheria kutoka mrengo wa Azimio na mawakili wa walalamishi walisusia kikao hicho kwa siku ya pili. Ibrahim Karanja, NTV.
Haya, mtazamaji, naona kuna joto katika tume ya IEBC. Wanahitaji kupepewa na vipepeo vya Lamu, angalau upate angalau unyunyu ili mambo yawe sawa.
Mbona mimi hunipepei?
Wewe ni IEBC.